Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah subhana na kuzihitaji rehma na amani zake Mwenyezi Mungu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nakuletea salatul usr, salatul usr, sala ya mtu aliyekuwa na mambo, yani mambo yake mazito mazito mazito, kila unachokifanya kimefungika fungika, kila unachokifanya kimefungika, kila unachoshika hapa pana moto, ukishika hapa pana jivu la moto. Yani unasema jamani, mimi kwani shida yangu ni nini? Mbona mambo yangu yanafungika? Kila ninavyojituma lakini mambo hayaendi, kila ninavyopambana lakini mambo hayaendi, kila ninachokifanya hiki mambo hayawi. Kwa nini? Inaitwa salatul asr, sala ya mtu aliyekuwa na mambo mazito, mambo yaliyofungika fungika, mambo ya uzito uzito, mambo yake tu uzito uzito tu, kwa kuwa mambo yake yamekuwa uzito uzito tu, uzito uzito tu, uzito uzito tu, katika hali za namna hiyo. Hili linalokufikishia ikhwan, ndugu zangu, ni jambo jema sana sana sana, nikijua ya kwamba katika jamii hizi tunazoishi wapo watu ambao wana mazonge mazito sana ambao yamewaandama katika maisha yao, nikijua ya kwamba wapo watu ambao wana matatizo mazito na makubwa ambayo wangetamani wayapate, lakini kila anachotaka kukifanya ni kizito, ni kizito tu, ni kizito. Wenzake wanafanikiwa, lakini yeye hafanikiwi. Wenzake wakipeleka proposal labda ya uombaji kazi, wenzake wanapata, lakini yeye hapati. Kwa hiyo mambo yake yamekuwa ni uzito uzito tu, uzito uzito tu, uzito uzito. Nini suluhisho? Suluhisho nakupa hii hapa, salatu al-usr, sala ya kwenda kuondosha uzito unaokusumbua katika kazi zako, mali zako, biashara zako, mipango yako, ahadi zako, kwa idhini yake subhana subhana. Ikhwan, ndugu zangu, sala hii tunasema utasali sala hii wakati wa kuzama kwa jua. Utasali sala hii wakati wa Naam. Utasali sala hii wakati wa zawal, zawali shams, wakati utakapoisali sala hii kwa idhini yake tabaraka wa taala, basi ndio muda huo ambao unatakiwa uisali sala hii, salatu al-usr. Utasali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Rakaa mbili hizi utakapozisali, tunasema taqra'ul ula, ile rakaa yako ya kwanza utasoma haya yafuatayo, yani suratul al-Fatiha au Fatihatul Kitab. Utaleta Fatihatul Kitab kwa maana ya alhamdulillahi rabbil alamin mpaka waladhalina. Kisha ukishamaliza hilo, kisha utasema qul huwallahu ahad mpaka kufuwan ahad, katika hali ya namna hiyo. Yani qul huwallahu ahad utaisoma yote, halafu utaunganishia na hii aya inasema inna fatahna laka fathan mubina ila mpaka sehemu nasema wayansuraka Allahu nasran aziza. Utasema hivyo. Narudia tena, raka ya kwanza utasoma suratul Fatiha, kisha baada ya suratul Fatiha utaleta suratu Ikhlasi kwa maana ya qul huwallahu ahad mpaka mwisho wake. Na kisha ukishamaliza hiyo, hapo hapo utaunganishia kusema hivi, kukuleta suratul Fatiha ile inasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, na kuendelea mpaka katika neno linalosema wayansuraka Allahu nasran aziza. Kisha baada ya hapo utarukuu, utaitidali, utasujudu, utainuka kuja kufuata rakaa ya ngapi? Rakaa ya pili. Raka ya pili utasoma Fatihatul Kitab, yani suratul Fatiha kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin. Na kisha baada ya hapo utaleta qul huwallahu ahad, utaileta qul huwallahu ahad na utaunganishia tena hiyo qul huwallahu ahad kwa kuunganishia maneno haya, wanasema alam nashrah laka sadraka, katika hali ya namna hiyo.
Na wala usiendeleze alam nashrah laka sadraka wadana, utasema alam nashrah laka sadraka, hapo utastopu. Kisha baada ya hapo utarukuu, utaitidali, utasujudu, na kisha baada ya hapo utainuka na utamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia shida zako zinazokusumbua za kimaisha. Utamwambia Mwenyezi Mungu akuondoshee uzito unaokusumbua katika maisha yako, kila kinachokuwa kizito kwako wewe, kila unachoona kwamba tayari maisha imeshakuwa ni mvurugano, kila unachopambana mambo hayaendi, mwambie Allah tabaraka wa taala. Wallahi tallahi billahi waqad juriba mirara wa saha. Sala hii tumeshaifanya sana na sana na tukaona majibu yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe ambaye upo hapa kwetu Tanzania itumie hivyo, na hata wewe ambaye, hasa wale ambao wanaenda kwenda kwenye miji ya watu, mtu ametoka mkoa wake fulani kaenda kwenye mkoa mwingine kwenda kutafuta maisha huko na mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, basi muombe Mwenyezi Mungu katika hali ya namna hiyo. Wapo watu ambao wametoka hapa kwetu labda Tanzania au Kenya wapi, lakini wameenda ughaibuni huko, nchi za Arabuni, nchi za Amerika, sijui ya Asia huko, na mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Kurudi nyumbani anataka, lakini anafanyaje? Hawezi. Kubakia kule kule anataka, lakini bado mambo ni magumu. Basi fanya salatul asri, hiyo itaenda kuondoshea uzito kwa idhini yake tabaraka wa taala. Naamini sote tunaenda kufanikiwa. Jitahidi sana kufuata hili ninalokuelekeza na nileta kwa mapenzi yangu kwa kupendeni kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah ni kuageni kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.